Wama ta'tihim min ayatin, na haiwajii wao ishara yoyote, min ayati rabbihim, katika ishara za Mola wao mlezi, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wanakuwa ni wenye kuipinga. Watu wabaya. Wama ta'tihim, na haiwajii, min ayatin, ishara yoyote, min ayati rabbihim, katika ishara za Mola wao mlezi, illa kanu anha muridin. Tunaendelea kuzungumza mauqiful kufari min taqwa, mauqiful yani msimamo wao makafiri. Basi miongoni mwa mambo yao ni hili, dalili yoyote inayokuja kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaipotezea, hata mafuriko yakija wanapotezea, upepo mkali na kimbunga kikija wanapotezea, ikija korona ya kutisha wanapotezea. Yani aya min ayati rabbihim illa kanu anha, hawazingatii kwamba hivi gonjwa hili linatoka wapi? Hili itakuwa ni adhabu. Wewe ule ugonjwa kama ukimwi mnauonaje? Ukimwi ifika pahala watu hawaoi, naogopana. Wakati ule natembea tembea na madaladala, wakati zile kipanya zile, natokea Buguruni, nimefika pale kwa mkuu wa mkoa, ndio kunaitwaje pale Ilala Boma pale. Basi mbele yangu kuna mdada mmoja na kaka mwingine kapanda pale, na zamani unajua kipanya akiondoki mpaka ijae. Sasa tunangojea ile ndio wanapiga debe. Huyu bwana akaanza kusomesha, anamsomesha yule dada, kila akimsomesha dada kimya. Mwisho akamtizama akamwambia, mimi sina wasiwasi, lakini mwenzio nina ukimwi. Na basi lenyewe alishuka, uchu wote ukamshinda, kuambiwa nina maana kaanza na maneno mengi, nakupenda mie, sijui nini, nakupenda. Basi pale pale alimchukia. Sasa watu hawajapata kujiuliza ugonjwa ule sababu yake nini? Aya min ayati rabbihim. Watu wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha njia, wakazini vya kutosha. Mwenyezi Mungu akaleta balaa lile na lipo mpaka leo. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin, haziwajii alama miongoni mwa alama isipokuwa wanapinga tu. Mwenyezi Mungu atuondoshe hapo, atutie katika ibra sawa sawa. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa maukifu, hali yao na msimamo wao. Wa idha, wakiambiwa anfiqu mimma razakakumullahu, toeni kuwapa maskini katika vile alivyokupeni riziki Mwenyezi Mungu. Mungu amekupeni riziki, basi na nyie vitoweni hivyo. Tena mimma, ndio sio vyote, mim ya tabiidhi, baadhi alivyokupeni Mwenyezi Mungu kama riziki yenu, basi pia toeni kuwapa wale wenye riziki chache chini yenu nyie. Qala alladhina kafaru, watasema wale waliokufuru wanavyoambiwa hivyo, lilladhina amanu, kuwaambia waumini, anut'imu, hivi sisi tuwalishe, man, wale watu ambao, lau yashau Allah, lau angetaka Mwenyezi Mungu, at'amahu, angewalisha. Mungu si mnasema Mungu yupo nyewe, sasa mbona mnasema tuwalishe sisi? Mnakuja kuombaomba sadaka, kwani Mungu hayupo? Wanasema hivyo. Mwenyezi Mungu anasema in antum illa fi dhalalin mubin, in illa fi dhalal, haikuwa kwa watu hawa au kwenu nyie ila mpo katika upotevu wa wazi kabisa. Neno la kusema hivyo, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, lau Tumlishe yule ambaye kwamba Mungu mwenyewe akitaka anaweza kumlisha, tumlishe sisi. Sasa maana ya kwamba Mungu yupo vipi hapa? Anasema huo ni upotevu mkubwa. Sawa sawa. Unajua kwa nini? Kwa nini upotevu? Moja katika vitu vinavyoonyesha na kuchochea imani ya mtu kutoa chake, kutoa alichokitafuta kwa kazi kubwa na kwa jasho jingi na kwa taabu isiyomithilika mpaka akakipata, kisha akala na wenziwe. Ukimuona mtu wa hivyo ujue huyo sio wa kawaida, huyo mcha Mungu. Huyo nani? Mcha Mungu. Katoka nyumbani kenda kutafuta, saa nyingine utafutaji wenyewe una matusi juu yake. Kuna watu wanafanya kazi kwa mabosi wanatukana hatari, Tangu umeingia asubuhi unaitwa ovyo tu, we punda, umebadilishiwa, we jogoo, umebadilishiwa, we kibogoyo, Unatukanwa na bosi na wafanyakazi wenzio. Basi hakuna watu wanaotukanana kama vibarua. Nani? Vibarua wanatukanana hatari. Sasa utamkuta mtu mwingine kutukanwa sio bia yake na desturi, atayakoga matusi tu kwa sababu anatafuta nini? Riziki. We mama we beba hiyo mama we. Jamani, hamjasikia hayo? Mwanamume na udevu wake anaitwa nani? Kaza manania wewe mama, kaza manania. Kwenye kubeba tu mzigo anaambiwa kaze nini? Kisha anapata. Kuna mtu anafanya kazi bandarini anacheka, namuona ndugu yangu, ndio maneno yenyewe. Watu wanaitwa majina ya kike huko. Zainabu, naye anaitikia be, ndio atafanyaje? Yuko wapi? Yuko kazini. Sasa huyu Zainabu huyu wa bahati mbaya karudi kapata mshahara wake, kisha anakula na wenziwe, kasahau yale yote matusi. Huyu mcha Mungu, huyu sio wa kawaida. Huyu nani? Mcha Mungu. Asemi wewe unaona unafatafata tu, unaona rahisi, unajua nimepata wapi? Huyo sio mcha Mungu. Huyo nani? Toa. Kutoa ni dawa kubwa ya kulainisha maisha haya. Kutoa ni sehemu kubwa ya kuzidisha kipato chako. Ukitaka upate, toa ulichokuwa nacho, sio chote. Ya salam, watu hawajui siri hii. Kinachotumika ndicho kinachobariki. Ukitaka ubarikiwe, nasema siku zote baraka maana yake nini? Ziada. Huu mwezi wa Ramadhani tunaitwa mwezi wa baraka, maana yake sekunde moja ya ndani ya Ramadhani sawa sawa na sekunde 70 nje ya mwezi wa zimezidishwa mara 70, ndio inaitwa mwezi wa baraka.
Ramadhani.
Dakika moja sawa sawa na dakika 70 nje ya Ramadhani. Saa moja sawa sawa na masaa, na unachokifanya mara moja unapewa mara 70 na ziada ndani ya mwezi wa, ndio mwezi wa baraka.
Ramadhani.
Sasa wewe ukitaka baraka ya hicho ulichokuwa nacho, toa, usile peke yako. Kinachotolewa ndicho kinachobariki. Mara nyingi natoa mfano wangu mimi hapa. Hivi mbuzi na mbwa anayezaa watoto wengi nani?
Mbwa.
Mbwa. Watu wa Iringa wanajua mbwa anazaa watoto wangapi. Sasa mnacheka nini? Si mmesema tu. Zamani ile ilikuwa zamani, siku hizi ile hamna. Siku hizi hata hakuna mambo yale Iringa, hakuna tena. Sasa hivi hamna. Ilikuwa zamani. Mbwa anazaa mpaka watoto 7 mpaka 11. 7 mpaka kwa mwaka. Mbuzi mimba yake kazaa watoto wengi sana, wawili, lakini anatoa huyu Mmoja na ng'ombe vile vile. Lakini niwaulize, ukitembea mitaani, kundi lipi kubwa au jingi baina kundi la mbwa na mbuzi wanaotembea kwa wingi? Nani?
Mbuzi.
Nani? Kwa nini mbuzi wanaonekana wengi na anazaliwa mmoja mmoja au wawili, na wala wasionekane mbwa wanaozaliwa 7 mpaka 11? Kwa sababu mbuzi anatumika, mbuzi analiwa. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukitaka ulichokuwa nacho kizidi, usione tabu kutoa. Umepata shilingi 1000, basi japo 200 itoe liwajihi llahi taala, Mungu atakuzidishia. Usiogope, we mpe Mungu kupitia huyo mtu anaokuomba, uone hazitokwisha pesa. Lakini we unafikiri jambo dogo? Hakuna kitu kinachouma kama kutoa hela. Yaani unatoa hela huku roho inakuuma, na mtu utampa leo, kesho, kesho kutwa, mwisho akitokea mtondogoo unaanza kusema huyo kikosi cha mizinga hicho. Unambadilishia mtu, unamwita kikosi cha mizinga. Mursalina humo. Mwanangu unapenda kumuuliza uliza. Toa ili upate. Waman yuqridu Allaha qardan
Dhaifahu.
fayudha'ifahu lahu, fayudha'ifahu.
Lahu.
Mungu anasema waman yuqridu Allaha qardan hasana, nani anayemkopesha Mwenyezi Mungu kukopesha kuzuri ili Mungu amzidishie yeye kwacho. Sasa huyu Mungu muongo? Narudia tena kwako, ukitaka ufanikiwe, toa ulichokuwa nacho, kula na ndugu zako, usile peke yako, wala usiseme hao wamekaa tu wameboteka, mimi ndio nakwenda mbio. Wewe toa. Mmoja aliwahi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja akaenda kumshtaki kaka yake. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam, nimekuja kaka yangu mimi yani ananitegemea, nampa tu kila siku, bali nimeshachoka. Mtume alimwambiaje? La'allaka turzaqu bihi, hadithu sahihi. Fungua Riyadhus Salihin iko pale, kanunue utaiona. La'allaka turzaqu bihi, wewe unapewa riziki kwa kumpa huyo. La'allaka, ndio maana wacha Mungu sifa yao kubwa ni bastul kaf.
Turzaqu bihi.
Bastul yani kukunjua kiganja. Umeelewa? Wanasema ta'awwadu bastal kaf hatta in man'atuhu dhamairu lam tuti'hu al-anamilu. Wamezoea kukunjua kiganja, hata dhamiri ikiwakataza vidole vinakataa kuwatii. Inafika wakati dhamiri inakataa usitoe, lakini kidole kinakataa, kinakunjua. Mmenielewa vizuri? Jiingizeni katika mtaa huo ili muone rehma na baraka na ziada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Na ukitaka kujua kama hii ni ibada kweli ya kiucha Mungu, tizama hata wakati mtu anakufa atamuomba Mwenyezi Mungu amrudishe duniani ili apate kutoa, sio apate kuswali. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akum minas salihin. Msalini Mtume Muhammad. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile tulivyokupeni riziki. Sio lazima viwe vingi, sio vingi, wala sio lazima uwe tajiri. Wewe na umaskini wako toa. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Mwenye uwezo atoe katika kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba riziki yake imefanywa finyu na atoe katika hicho hicho alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye uwezo wa 10,000 atoe kwa kadiri ya uwezo wa 10,000 ndani yake, na mwenye uwezo wa shilingi 100 pia asile peke yake, pia atoe. Msalie Mtume Muhammad anasema, wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, katika vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu tumewapa, Mungu amekupeni riziki. Lini kutoa lini? Min qabli an yaatia ahadakumul maut, kabla hayajamfika mmoja wenu mauti yake. Kwa nini? Kwa sababu yakimfika mmoja wenu mauti yake, fayaqula, atasema kumuomba Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin karibin, e Mwenyezi Mungu, unaonaje unirudishe kidogo, fa aswadaka, ili nipate kutoa sadaka. Fa ili nipate kutoa. Aseme nirudishe ili niswali, aseme nirudishe ili nikafunge, aseme nirudishe ili nikahiji, wala nirudishe ili nikaoe. La, laula akhartani ila ajalin karibin fa asaddaka. Mungu nakufa usiniue, niache kidogo. Kwa nini? Nataka kutoa sadaka. Mungu dua hii haikubali tena wakati huu. Anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu yoyote idha jaa ajaluha, ukifika wakati wake wa kuondoka. Wallahu khabirun bima ta'malun. Hapa Mungu anatumia cheo cha juu cha elimu. Wallahu, hakusema wallahu alimun bima ta'malun. Khabir, khabir fawqa alalim, yani Mungu ni uko juu sana, anakujua ni vizuri kuliko yote mlioyafanya, anajua. Hebu funga mkanda, njoo huku, ndio mtu anaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutoweni sana. Alafu angalia ukali wa mwanadamu katika akili yake, anamuomba Mungu amrudishe ili atoe sadaka kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, sadaka ni ibada kubwa inayohakikisha uchamungu wa mtu kutoa. Tena kadiri ukitoa katika mazingira magumu ndio unapanda daraja. Watu wengi wanatoa lakini wakiwa na mazingira mazuri. Utamwona mtu atoi atoi atoi, siku akikupa 50,000 ujielewa na milioni wewe. Taarraf ila Allahi fi raha fi shidda yaarifuka fi raha yaarifuka. Taarraf ila Allahi fi rahawa yaarifuka fi shidda. Tumeelewana? Allah, Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo mtu ataomba kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kurudi duniani ili apate kutoa, kwa sababu kutoa ni ibada kubwa inayohakikishia kumkiri Mungu, kwa sababu unatoa unampa mtu ili ukakute kwa Mungu. Wewe unatakwa, wewe una nini? Unatakwa. Unamuona kabisa Imamu Walidi huyu anafanya kazi ya dini, nimpe nipate akhera. Wewe unatakwa, unatakwa sana, kwa sababu kila anayetoa ili apate, lakini wapi? Hapa hapa. Na ndio maana utaona mwingine anatoa vingi. Wewe unaweza kumuomba wewe, bwana nipe buku, akakutafutia mwimbo akakuimbisha ukaelewa, bwana mimi sina si nini nini, lakini chukua 200. Lakini kuna mtu amuombi, anaenda kumpa milioni. Unaona kusema Allahu Akbar, mchanaelewa vizuri? Yaani kuna mtu anakuomba, bwana vipi bwana, mimi leo sio nzuri sijui nini, unampiga piga chenga, bwana chukua sound inaitwa mpiga sound, achukua buku bwana, mimi bwana sina 10,000 bwana, chukua sound. Unajua mambo yenyewe tunaona, sio una mvua hii, unaisingizia mvua, mvua imeingia mfukoni, si umeona mvua hii? Lakini kuna mtu yupo Kariakoo wala hakuombi, unamchukulia aiskrimu, Mishikaki na milioni unampa, alafu unaambia dah bwana, leo sikupata chochote, ndio milioni tu na nini. Kwa nini? Mwanadamu kila anayetoa anatarajia kulipwa. Sasa nikupe huyu mimi atanilipa nini? Si umeelewa eh? Nimpe Walidi buku, huyu atanilipa nini? Anaenda kumpa mtu milioni ambaye anatarajia kulipwa. Man ya'rifu al-matluba yahqir ma badal, mwenye kujua anataka nini udharau anachotoa. Mwenye kujua anapata udharau anacho. Ndio anasema wanachuoni, man ya'rifu al-matluba yahqir ma badal, mwenye kujua atapata nini udharau anacho. Huyu anaotoa milioni sio mjinga, anataka kitu huyo. Sawa. Ndio na mtu anakuja anamwambia surprise, surprise, anaufungua gari huyo na kizungu kingi, surprise. Wewe usituongopee, amna surprise, unataka kulipwa. Sasa ukimwona mtu anatoa kwa ajili ya Mungu, ujue huyu si wa kawaida. Mmeelewa vizuri eh? Hicho cha kwanza. Mwenyezi Mungu anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, hawalingani sawa miongoni mwenu wale waliotoa mali zao, nafsi zao, wakati wao, muda wao kabla ya fathi Maka. Hawalingani sawa na wale ambao kwamba walikuja kutoa mali zao baada ya fathi Maka. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, lakini wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo, lakini pepo tofauti. Sawa, wale waliotoa kabla ya fathi Maka wana pepo ya juu zaidi. Kwa nini? Walitoa katika kipindi kigumu sana, ndio kwanza Uislamu unaanza, wako wachache na wewe wenyewe hawako vizuri, lakini walitoa vyao mpaka Uislamu ukatake place. Kuna wengine wakajiingiza wakaja kutoa baada ya kwa Uislamu ushakuwa na nini, na nguvu mwepesi. Hawa wanapata pepo, lakini wale wa mwanzo wanapata pepo zaidi. Hii inakufundisha nini? Kutoa kipindi kile una wakati mgumu, daraja yako inapanda wewe. Sije kusema mimi sina kitu eh. Kipindi cha corona kilipita hapa, swadaka zilikuwa hakuna, zaka hakuna, kazi eti oh, bwana si unaona corona pale, ndo ungetoa pale ungepata fungu kubwa zaidi. Mungu atujalie katika hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tunaposoma aya kama hizi, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu atukinge na upotevu mkubwa. Fana bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar.